YouTube, karibuni tena chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni naomba subscribe ili usiweze kupitwa na video yangu hata moja. Na katika video yangu ya leo nasherehekea subscribers 10,000 katika chaneli yangu. Kwa hiyo naomba subscribe ili chaneli yangu iweze kukua, na leo nimekuja kuonesheni application ambayo mimi natumia kupata styles mbalimbali za nywele asili. Nywele asili siku hizi na style nyingi sana, sio kama zamani mtu kutunza nywele asili unajiuliza ndachanaje, ndafanya nini, ndasukaje. Siku hizi style ni nyingi sana na hamna kuongeza rasta hata moja. Na mimi ninajishughulisha pia na usukaji wa nywele asili. Kwa wakazi wa Moshi, karibuni kwenye hii page yangu ya Instagram inaitwa Natural Hair Moshi. Kama mnavyoona hili hapo ndo jina langu Natural Hair Moshi, ambayo imezungushia alama nyekundu. Najishughulisha na kusuka watu style mbalimbali na ushauri kama mnavyoona hapo, wote hao ni wateja wangu. Page yangu ndio hiyo ya Natural Hair Moshi. Style ni nyingi sana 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 sana, lakini sasa mtu unaweza kujiuliza kwamba huyu dada style anazitoaga wapi? Kumbe style nazitoa sehemu ambayo au kuna application moja nzuri sana ambayo natumia kutoa hizo style kwa ajili ya wateja wangu, na pia mara nyingi siongezi rasta hata moja, yaani nawasuka tu vile vile bila kutumia nini, bila kutumia rasta. Unaona kuna hizi hapo finger coils, unaona zinapendeza sana. Zote hizo natural hair, hamna nywele yote ambayo imeongezewa kwenye kusuka hizo styles. So tutoke hapa nikaonyesheni naniliu application ambayo huwa natumia ili kuweza kufanya nini, kuwasuka wateja wangu au kujistyle mwenyewe. So hapo tunaingia hapo Play Store. Play Store ndio hii hapo ambayo imezungushia alama nyekundu. Naenda kuonyesha application ambayo kila mtu kama naturalist basi make sure umedownload, kwa sababu ina style malaki ya styles za natural hair. So tuna search inaitwa Pinterest. Hii hapo ndio application yetu, na nili uninstall kwa sababu simu yangu ilijaa. Kwa hiyo tuna install tena ili iweze kufunguka na tuendelee na kuangalia style ambazo zilizomo na matumizi ya hiyo application. Jaa imefika asilimia 88 hivyo ya tayari imeshajaa. So ina install. So kama wewe pia hauna hii application na pia una natural hair, make sure una download hii hapo application. Na nimekuja kuambieni kwa sababu ni zawadi yenu kwa kusubscribe channel yangu, na I wish kila mtu anajua style za natural hair nyingi ili mwache kusuka style ambazo sio rafiki wa matunzo ya nywele zenu. So mimi baada ya kuja ku download hivyo, basi tuna open hapo kwenye pepo andikwa open, tuna open ya tunasubiri hapo ifunguke. Kama mnavyoona inafunguka hivyo. Basi sasa mimi nita continue tu with Facebook kwa kutumia Facebook account yangu, ndo nita continue kutumia Facebook account ya hivyo kama mnavyoona hapo kwenye video. Basi tayari imeshafunguka kama mnavyoona hapo kwenye video. Hi Grace ni nini hiyo, not important. So hiyo ndo application ambayo mimi naturalist na manaturalist wengi tunaitumia kwenye kutafuta style za nywele. Kama mnavyoona hapo warembo wenye natural hair ni wengi jamani. Unabinya tu unaangalia zinafunguka. Sasa inatumia MB, unaona inafunguka tu, zinafunguka ni nyingi, yani a lot of styles. Kwa mfano hii hapa Christmas imekaribia. So unaona jamani, style ni nyingi. Hey, mpaka videos ambazo zinatumia kutengeneza, watu wanaonyesha jinsi ya kutengeneza nywele zao ni nyingi. Yaani jamani, mshindo wenyewe. Mimi mteja akija nataka nimsuke nywele zake, mara nyingi naingia kwenye hii hapa application, naangalia styles, tunaangalia naye atakayopenda basi naimsuka, unaona. Na pia unaweza ukasearch, unakuja hapa juu ya application yetu, hapa juu kwenye neno search, hapa ndipo pazungusha alama nyekundu. Basi ukishakuja hapo yeah, unaandika kwa mfano tuandike style ya natural hair ambayo inaitwa nini? Bantu Knots. Bantu Knots. Unaandika Bantu Knots kama unataka kusuka Bantu Knots, basi zitakuja. Unaangalia watu wengi hasa na wasuka Bantu Knots kama hizo, unaona Bantu Knots hizo zote Bantu Knots Zipo za hivyo, wengine wanaongezea rasta, wengine za natural hair. Yani ni nyingi, utaangalia mpaka utachoka. Tunakuja hapa kwenye twist, unaona eh? Inaitwa two strand twists. Hizo hapo, ngoja zifunguke na zenyewe. Yani hapo ndo utaishiwa na pozi, ni nyingi. Hizo hapo ndo two strand twists kama unavyoona hapo kwenye video, wadada ni wanapendeza, ni nyingi sana style kama hizo, unaona. Kwa hiyo unaingia huko kuangalia mitindo ambayo itakupendeza wewe. Unaona, watu wazima kwa watoto pia wanatumia, watoto nao wanatengeneza twist, wanapendeza. Yeah, yani style ni nyingi sana, ushinde tu mwenyewe. Unaona kama hizo, I say watu ni wanapendeza. So yani kama wewe naturalist, make sure una download hii hapa application uweze kupata styles mbalimbali. Yeah, ona natural hair updo, yani style ni nyingi sana. Hata kama unataka kubana nywele, unataka kusuka, basi ingia huko kwenye hapa application uandike tu natural hair styles, labda tuandike puff, ile puff style, unaona zinakuja. Okay, puff natural hair. Yeah, I hope sijakosea. Unaona watu wanavyobana nywele, style ni nyingi sana. Zote hizi ni hakuna high puff, sijui ni nini. Unaona hizi hapa ni videos kama hii. Mtu anaonyesha video yake namna ya kubana hiyo style. Kwa hiyo naingia. Kwa hiyo hii hapa application guys ni nzuri. Sitaki kuongelea sana kwa sababu nimeshawaonyesheni, na naomba muweze kushare kwa wenzenu pia waweze kujua hii hapa application ambayo nimeinstall mimi, inaitwa Pinterest. Ngoja nisogeze kidogo pembeni. Pinterest hii hapa nzuri sana, na kama wewe naturalist basi make sure unakuwa na hii hapa application ili uweze kupata styles mbalimbali kwa ajili ya nywele zako. Na pia nasema asanteni sana, mmenisaidia kufikisha subscribers 10,000. Nilikuwa sitegemei, nimeanza kama masiala YouTube channel yangu, lakini sasa hivi inakuwa. I promise you vitu vizuri vinaendelea kuja. Na pia nawakumbusheni wale watu ambao mnanitafuta kwa namba za simu, naombeni muendelee comment hapa chini, msinitafute kwenye namba za simu, kwa sababu unavyo comment vile hapa chini shida yako, nikikujibu na mtu mwingine pia anaona, anavyoona vile jibu langu mimi, basi atakuwa amenufaika na hata kuja kuniulizia na wenye simu. Napenda sana na enjoy na hiyo application ya Pinterest, na muweze kupata styles mbalimbali, na kwaherini.